Ninawasalimu katika jina la Yesu na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na siku hii ambayo ametupa, siku ya baraka, siku ya kipekee. Na katika siku ya leo nina ujumbe ambao nataka kuzungumza na vijana, na kile ambacho nitazungumza nanyi ni mahusiano, vijana na mahusiano. Ndio ujumbe ambao nitakuwa nao katika siku ya leo. Kimsingi mahusiano ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Yako mahusiano ambayo yanahusisha mtu na mtu, yanahusisha wanandoa, yanahusisha wafanyakazi, yanahusisha ndugu katika jamii. Mahusiano kila mahali yanatajwa. Kwa hiyo ninapozungumzia juu ya vijana na mahusiano, nitagusia mambo mbalimbali, lakini hasa pamoja na mambo ya maisha ya kawaida kwa kijana, lakini pia nitagusia kidogo kwa wale ambao wako kwenye mahusiano ya uchumba. Kimsingi, mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye ambaye ameanzisha mahusiano pale bustanini, wakati ambapo Adamu alikuwa ameumbwa kwanza na wanyama, mimea na kila kitu kilikuwa pale, lakini hakuonekana mtu wa kufanana na Adamu. Kwa hiyo Mungu ambacho alifanya ni kumletea Hawa. Alimuumba Eva kama msaidizi pale bustanini, lakini pia kama mtu ambaye atahusiana kwa karibu na Adamu. Kwa hiyo mahusiano yalianzishwa na Mungu mwenyewe, na mahusiano ni kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha. Mara nyingi vijana wanakuwa na ndoto mbalimbali, na katika ndoto zile ambazo wanazo katika maisha, kila mmoja anakuwa na jinsi yake. Wengine wanawaza kwamba katika maisha ataoa kwanza, wengine atasoma kwanza, wengine atatafuta kazi kwanza, wengine atajenga nyumba kwanza. Kila mtu anakuwa na kitu fulani ambacho anawaza, na vijana wengi wanazo ndoto katika maisha. Kama nilivyosema, wengine wanataka kuoa kwanza, wengine kujenga kwanza, wengine kufungua maofisi, wengine kununua magari, wengine kufanya hivi ama vile. Kwa kila mmoja anayo malengo, anazo ndoto ambazo zitahusisha maisha yake kwa ujumla. Sasa katika Biblia tunasoma kwamba kila jambo linafanyika kwa wakati wake. Tunaposoma kitabu cha Mhubiri katika Biblia, sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kila jambo lina majira na wakati wake. Kwa hiyo kila kitu kina wakati na kina majira ambayo yanatakiwa kifanyike. Lakini kile ambacho nataka kukizungumzia hasa ni kwamba wakati ukisubiri majira, wakati ukiusubiri wakati, ni jambo la muhimu sana uweze kufahamu pia unahitaji kuwa na maandalizi katika mitazamo na katika akili kwa ujumla wake. Usingoje tu wakati umefika ndipo nataka kujenga, ndipo nataka kuoa, ndipo nataka kufungua ofisi. Vitakuja vitu hivyo kuchanganya baadaye. Maana yake ni kwamba nini? Lazima uwe una maandalizi ambayo unafanya mapema kabisa. Na ni lini? Maana yake ni sasa. Wakati ukiwa katika ujana wako, lazima mitazamo yako iwe tayari katika hali ambayo ni ya maandalizi. Unaona, unaposubiri wakati ambao unaongoja, basi maandalizi yake yaanze sasa hivi. Kusubiri wakati ni kitu ambacho ni kizuri, lakini unaposubiri wakati huo ndipo uanze kufanya kitu, lazima ufahamu ya kwamba kuna mambo mengi ambayo utakimbizana nayo, yatakusumbua, yatakuchanganya. Kuna vitu ambavyo vyaweza kukuchanganya katika maisha, na ndio maana kijana ambaye ni kijana wa kisasa hupaswi kufanya hivyo. Lazima uweze kujiandaa mapema. Kujiandaa mapema ni ile hali ya kimtazamo, lakini pia ile hali ya kujiwekea malengo. Kijana lazima uwe na ndoto, lazima uwe na malengo. Unawaza, je, elimu yako unataka kusoma mpaka wapi? Je, unakusudia utakapojenga nyumba utajenga nyumba ya namna gani? Je, unafikiria utakapofanya kazi ni kazi ya namna gani ambazo utafanya? Au unafikiria je, juu ya elimu, juu ya chochote kile, au utakapooa au utakapoolewa, je, unahitaji kuoa binti wa jinsi gani? Au unahitaji kuolewa na kijana wa jinsi gani? Lazima haya mambo uyatazame katika mtazamo wa sasa, pamoja na kwamba ni mambo ambayo yatakuja katika nyakati zijazo na baadaye kabisa. Katika maisha ya vijana Kuna mambo matatu ambayo nataka nikwambie na ni ya muhimu sana, na inakubidi uweze kuwa mwangalifu sana katika mambo hayo. Na haya yanapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana katika Biblia zetu sura ya 2 mstari wa 15 na wa 16. Ninataka kusomea mambo haya kwa sababu yatakusaidia sana. Waraka wa kwanza wa Yohana katika Biblia zetu sura ya 2 mstari wa 15 lakini pia na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwenye mstari wa 16 Biblia inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwenye mstari wa 17 Biblia inasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Hili ni andiko ambalo ni muhimu sana, nimetaka kusomea kabla asijaendelea. Biblia inasema hii dunia ambayo tunayo ni dunia ambayo inapita, lakini kuna vitu vitatu vinatajwa pale ambavyo lazima kama kijana uweze kuwa mwangalifu navyo. Cha kwanza ni tamaa ya macho, lakini pia cha pili ni tamaa ya mwili, na cha tatu ni kiburi cha uzima. Hivi vitu vinatokana na dunia, na Biblia inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye anayefanya mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Tunapozungumzia mambo haya, tamaa ya mwili ni kitu ambacho kinaathiri wengi. Miili ya vijana wengi imetawaliwa na tamaa. Wakati mwingine vijana wanashindwa kuongozwa inavyotakiwa, wakati mwingine wanashindwa kulelewa inavyotakiwa katikati ya makanisa, katika familia zao au chochote kile, kwa sababu ya mambo haya. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiathiri katika maisha. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Mambo haya yanaweza kuchangia kabisa ukawa kijana mzuri, lakini pia yanaweza kuchangia ukawa kijana mbaya. Inategemea ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa nayo. Ni mambo ambayo yanaweza kufanya ndoto zako zikatimia au ndoto zako zikaharibika na zikapotea kabisa kabisa. Ni mambo ambayo ni muhimu sana. Ni mambo ambayo yanaweza pia kufanya ukawa na mahusiano mazuri na watu wengine au ukawa pia na mahusiano mabaya. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Lazima uwe mwangalifu kama kijana kwa ajili ya mambo haya. Biblia inamtaja kijana mmoja, nataka nikupe mifano kidogo ambayo itakusaidia. Nataka kutoa ushauri. Kuna mambo ambayo nataka kutoa ushauri kwa kila kijana ambaye ananisikiliza wakati huu na kila kijana ambaye anaangalia kipindi hiki. Kuna ushauri ambao nataka kutoa na labda nitaje kwa maeneo tofauti tofauti ili uweze kunipata vile ambavyo ninavikusudia kabisa. Ushauri wa kwanza ambao nataka kutoa kwa kila kijana na kila kijana ambaye ananisikiliza wakati huu, usiwe kijana unayependa kuomba ushauri kwa kila mtu, kwa sababu tunakabili haya mambo matatu ambayo nimekuambia muda mfupi uliopita. Unafahamu, si kila mtu unayemwona anakutakia mema, wala si kila mtu unayemwona anakutakia kufanikiwa na baraka na mambo mengine kama hayo. Hapana. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, ni watu wa namna gani ambao unaomba ushauri kwao kama kijana, ni watu wa namna gani? Lazima uweze kufuatilia. Je, ni wazazi? Je, ni ndugu? Je, ni marafiki? Ni watu wa karibu? Lakini je, ni watu ambao wanakutakia mema, wanatakia mema maisha yako, wanatakia mema familia yako, wanatakia mema au hivi? Kuna kijana mmoja ambaye katika Biblia tunasoma habari zake, alikuwa anaitwa Amnoni. Huyu Amnoni alikuwa ni mmoja wa watoto wa Daudi na alikuwa kijana ambaye alipendwa katika familia, mtu wa kipekee kabisa katika nyumba ile. Lakini habari zake ni za ajabu kidogo, kwa sababu unaposoma juu yake Amnoni, Biblia inasema kwamba alipokuwa anakuwa katika nyumba ile, kuna binti mwingine ambaye alizaliwa. Walizaliwa wote na baba mmoja ambaye alikuwa ni Daudi mfalme, lakini alikuwa na mama tofauti na yule binti. Kwa hiyo mama zao walikuwa tofauti, lakini baba yao alikuwa ni mmoja, alikuwa ni Daudi. Kwa hiyo wote baba yao alikuwa ni Daudi.
Ni watoto wa baba mmoja, lakini alimpenda huyu binti, unaona, na alimpenda katika yale mambo ambayo ninazungumzia kama tamaa za mwili, unaona, kama tamaa za macho katika hali ya kawaida, lakini tamaa ya mwili. Kwa hiyo alipokuwa amempenda huyu binti, Biblia inasema kwamba akadhoofika, akanyong'onyea, akawa mtu ambaye katika maisha yake anaona kama kuna kitu kinamkabili ambacho hakijapata suluhisho. Kwa hiyo akatafuta ushauri. Sasa ndio nazungumzia kwamba usiwe mtu ambaye unaomba ushauri kwa kila mmoja. Akatafuta ushauri, na ushauri inaonekana kwamba alitafuta kwa mtu labda wa karibu, kwa sababu inasemekana alikuwa kama ni rafiki yake. Na alipotafuta ushauri akamweleza kwamba mimi nampenda binti fulani, na huyu binti ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, ni dada yetu katika familia. Unaona, sasa katika mazingira ya kawaida, hata katika mazingira ambayo tunayo sisi katika nyakati zetu, wala si nyakati zile tu, katika nyakati zetu, kijana wa kiume akula na dada yake ambaye baba mmoja katika hali ya jinsi hiyo, ni jambo ambalo katika jamii haliwezekani na ni jambo ambalo katika jamii pia halikubaliki. Kwa hiyo akaomba ushauri kwamba nampenda dada yangu, nampenda yule binti. Yaani kama angeambiwa muoe angetaka kumuoa, kama angeambiwa chochote, na alimpenda kiasi kwamba alikuwa anadhoofika mpaka katika mwili wake kiafya. Na alipoomba ushauri ule, tunasoma katika Biblia, mshauri ambaye alimwomba akamwambia, hilo ni jambo dogo, kwa nini unafadhaika? Kwa nini unasikitika kwa ajili ya jambo hilo? Akaambia nini cha kufanya? Akaambia wewe ni jifanye kwamba unaumwa. Ukishajifanya kwamba unaumwa, basi lala kitandani kwamba ni mgonjwa, acha kutoka nyumbani siku mbili ama tatu, tumia madawa na chochote kile, kwamba wewe ni mgonjwa kabisa, umelala kitandani, na watu watakuja kuangalia, watu watakuja kukupa pole na mambo mengine. Na kuna siku ambapo baba yako atakuja, na baba yako atakapokuja kukutazama kama mgonjwa na mambo mengine, mtaongea mambo mengi, lakini pia anaweza akakuuliza chochote kile. Wewe kati ya vitu ambavyo utamwambia baba yako, mwambie kuna kitu nataka kukuomba, ninaomba dada yangu fulani aje anihudumie, na hata kuzuia, kwa sababu ni dada yako, ni ndugu yako, na huyu ni baba yenu. Na kweli kama ushauri alivyopewa katika hali ya kawaida unaonekana kama ni hekima fulani, lakini ulikuwa ni ushauri mbaya kabisa, kwa sababu kweli akajifanya kuwa mgonjwa, na kuna siku ikatokea kwamba baba yake alikwenda kweli kumtazama, na alipokwenda akamwomba kwamba naomba dada yangu fulani aje anitazame, aje anihudumie, aje anisaidie wakati katika kipindi hiki cha ugonjwa, na atakaponisaidia na mambo mengine, basi yule alikuwa amempa ushauri kwamba akija tu kusaidia, tafuta nafasi, yule ni binti mdogo, funga milango, mkamate, pate kumbaka na vitu kama hivi, na utakuwa umemaliza haja yako. Ikaonekana ni ushauri kama unamfaa kwa wakati ule, lakini samahani, haukuwa ushauri ambao ni sahihi. Kwa hiyo kweli alipofanya vile, baba yake alikwenda na akatoa lile ombi, na alipotoa baba hakuona shida, Daudi hakuona shida, akaona kama ni dada yake kuna shida gani, basi wacha aende tu akamhudumie. Kwa hiyo yule binti akaruhusiwa, akaenda katika nyumba ya Amnoni ili apate kumhudumia kaka yake. Na alipokwenda kumhudumia, alimpikia chakula, alimfulia nguo, alimpa dawa kwa sababu ni mgonjwa na mambo mengine. Lakini yeye kwa sababu ya tamaa ya mwili, maandiko yanasema kwamba alipoona ameingia ndani siku moja mbili, akafunga mlango kwa nguvu na baadaye akambaka yule binti. Ulikuwa ni ushauri mbaya kabisa ambao alipata kwa marafiki. Kwa hiyo kama kijana, nataka niseme hivi, usiwe kijana unayependa kuomba ushauri kwa kila mtu unayemwona. Lazima uwe mwangalifu. Si kila mtu unayemwona kwamba anakutakia mema. Si kila mtu unayemwona kwamba anataka mafanikio yako. Si kila mtu unayemwona kwamba anataka upate upenyo. Si kila mtu unayemwona kwamba anataka uweze kufanikiwa. Hapana, lazima uweze kufahamu kwamba ni nani unaomba ushauri kwake, na je, amekuwa karibu na wewe kwa jinsi gani, ama ni kwa nini umeona kwamba uende kwake. Hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo nataka kutoa ushauri kwa vijana katika siku hii ya leo.
Kuna jambo la pili ambalo nataka kutoa kama ushauri kwa vijana. Jambo la pili ni kwamba usipende kutumia lugha kali au ya kukaripia wakati uko kwenye mahusiano. Unafahamu mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha. Ni jambo muhimu sana. Tunahusiana na wazazi, tunahusiana na ndugu, tunahusiana na wafanyakazi wenzetu, tunahusiana na wanafunzi katika vyuo, tunahusiana na wanafunzi katika sekondari ama primary. Mahali popote ni mahusiano. Tunahusiana pia na washirika wenzetu katikati ya kanisa. Mahusiano yametawala kila mahali, ni mahusiano. Sasa ni muhimu uweze kufahamu kama unataka kuwa na mahusiano mazuri kama kijana na watu wengine, usipende kutumia lugha kali au lugha ya kukaripia wakati mko kwenye mahusiano. Lugha kali zitakufanya ukataliwe na watu. Lugha kali zitakufanya ukataliwe na wale unaohusiana nao. Hakuna mtu ambaye anapenda kuhusiana na mtu ambaye anafoka, mtu ambaye anaongea lugha kali, mtu ambaye anasema vibaya, mtu ambaye wakati wote amekasirika, wakati wote anaongea vibaya. Hapana, mahusiano yanahitaji maongezi ya utaratibu, yanahitaji upole, yanahitaji kuchukuliana katika mambo. Usipende wakati mwingine, hata kama unalazimika kuongea jambo kali, unaweza ukaongea jambo kali, lakini kwa lugha ya staha, kwa lugha ya upole, kwa lugha ambayo mtu mwingine atakuelewa kile ambacho unalenga, lakini kwa ukweli umemwambia kwa ukali, lakini umemwambia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo lugha ni muhimu sana katika mahusiano. Na ndio maana mara nyingi unakuta vijana wanapopendana na vitu kama hivyo, hata wanaweza kuongea lugha mbalimbali za kutiana moyo. Wanaweza kuamini maneno ya kawaida kama nakupenda, na kujali, na kuthamini. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda kusikia lugha za kuwatia moyo, kusikia lugha ambazo ni nzuri. Unaona, lugha kali ni jambo ambalo ni baya. Usilitumie katika mahusiano na mchumba wako. Usitumie lugha mbaya au lugha kali katika mahusiano na mke wako, na ndugu zako, na jamii ama chochote kile. Hata kama unalo jambo la haki la kueleza, basi lieleze jambo hilo kwa lugha ya utaratibu na kwa lugha pia ya upole. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha pili nitaka kutoa kama ushauri, lakini pia kukujulisha hilo. Lakini jambo la tatu, achana na mizaha. Unaona, kuna hali ambayo inakabili vijana wengi, mizaha mizaha isiyo na sababu wala isiyo na faida yoyote, ni kitu ambacho ni cha hatari sana katika mahusiano. Tunaposoma katika maandiko, Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza kwenye mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi katika baraza la watu wale ambao wanafanya mambo ya mizaha. Mizaha ni kitu kibaya. Mizaha hakikubaliki katika mahusiano. Unafahamu, watu wengi wanafanya mizaha na baadaye inawashusha thamani. Mizaha huwa inashusha watu thamani. Mizaha si utani. Kuna tofauti kati ya utani na mizaha. Kuna tofauti kati ya mizaha na utani. Ni vitu vile ambavyo vina tofauti kabisa. Ni mambo mawili ambayo ni tofauti. Utani ni tofauti. Unaweza kumtania mtu katika kitu chochote ambacho kinaweza kuwajenga, sio mizaha. Mizaha ni tofauti. Mizaha ni kufanya vitu ambavyo haviko katika utaratibu. Unafanya kwa njia ya utani, lakini haviko katika utaratibu. Unaona, unapofanya mizaha mizaha, mambo ya watu wengi watakudharau, watu wengi watakushusha thamani. Katika mahusiano pia ya uchumba, unaweza ukashuka thamani. Maeneo ya kazi, mizaha mizaha inaweza ikakushusha thamani. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unathaminika katika shule ama katika chuo ama mahali fulani, lakini mizaha itakufanya usionekane kama mtu wa thamani. Hapana, lazima uweze kujua kuna tofauti kati ya mizaha na utani. Utani ni tofauti kidogo na mizaha. Kumtania mtu katika jambo fulani laweza kumjenga, unaweza kumwambia mtu kitu fulani kwa njia ya utani. Unaona, kwa mfano ukimwambia mtu leo tunakwenda kula chakula bwana, na leo wewe utatununulia. Hata kama umemwambia hilo kwa utani, haliwezi kumwathiri sana. Lakini mizaha ni hatari. Kwa hiyo katika mahusiano, kati ya vitu ambavyo ni vya kuepuka na vitu ambavyo unatakiwa kuwa macho navyo ni mizaha, kama jambo la tatu. Jambo la nne ambalo nataka kutoa kama ushauri, achana na mambo ya uongo kwenye mahusiano. Mahusiano hayahitaji vitu vya uongo. Ni jambo baya sana Mnapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba, halafu mchumba ni mwongo. Ndiyo, una kijana, binti umempenda kijana, kijana ni mwongo. Kijana umempenda binti, binti ni mwongo. Jaribu kufikiri wewe ni mke na mume, lakini una mume ambaye ni mwongo, una mke ambaye ni mwongo. Jaribu kufikiri mshirika mwenzako katikati ya kanisa, mnashirikiana kwenye mambo mbalimbali, mnafanya biashara pamoja au chochote kile, lakini ni mwongo. Uongo ni tatizo katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu uweze kufahamu katika jambo hili la nne, achana na mambo ya uongo kwenye mahusiano na vijana wenzako. Usiwe mwongo. Kijana ambaye ni mwongo, vijana wengine hawawezi kumthamini, lazima watamshusha thamani, lazima watamuona kama si kitu. Mwongo haaminiki katika sehemu mbalimbali. Mwongo haaminiki hata unapomwambia mtu jambo ambalo ni la kweli, akijua kwamba wewe ni mwongo. Mwongo ni mtu ambaye haaminiki, kwa hiyo itakuletea tatizo. Unafahamu tatizo kubwa la uongo ni kwamba mwongo huwa hana mtiririko katika mambo yake. Hapana, anaweza kuongea hivi leo, kesho akaongea vingine. Na ndio maana unapotaka kuwa muongo, basi lazima uhakikishe kwamba utakuwa na kumbukumbu za kutosha, kwa sababu mwongo anaweza kuambia mwezi huu wa kwanza, anaweza kuambia jambo hili, mkipita miezi 6 anaweza asikumbuke kwamba alisema nini, akasema vingine. Na kuna watu ambao wanaweza kujaribu mwezi wa kwanza akakuuliza swali fulani la aina fulani. Mtu anaweza kuuliza tu una miaka mingapi, labda ukawa umemdanganya una miaka 20, ukamwambia mimi na 17, ili labda akuone kijana zaidi, au ukamwambia labda na miaka 25 ili akuone labda umri wako umekwenda kidogo. Lakini huyu ni mwezi wa kwanza amekuuliza swali hili. Baada ya miezi 6 labda umemwambia nina miaka 25. Baada ya miezi 6 mtu akija kuuliza swali kama lile, au akasikia mtu mwingine akikuuliza swali kama lile na ukajibu na miaka 21. Kwa hiyo wanakumbuka kwamba uliwahi kusema na miaka 25, sasa unasema na miaka 21. Baadaye wanakuuliza tena, kwa sababu huna mtiririko na wala huna kumbukumbu. Ukizungumza kweli katika mahusiano, kweli inakuweka huru. Kwa nini? Kwa sababu kweli huna haja ya kuikumbuka kumbuka. Januari ukisema kwamba na miaka 20, mwezi wa 6 utasema na miaka 20, mwezi wa 11 utasema na miaka 20, kwa sababu ndio miaka yako kweli. Kwa hiyo katika mahusiano, kati ya vitu ambavyo ningekuwa makini navyo, achana na mambo ya uongo kwenye mahusiano na vijana wenzako. Uongo utakuletea matatizo makubwa katika mahusiano. Kuna jambo lingine ambalo nataka pia kulisema kama ushauri ili pia uweze kulijua. Mahusiano mazuri ni yale yenye uaminifu na uwazi katika kila jambo. Unafahamu, mahusiano ambayo hayana uwazi, mahusiano ambayo hayana uaminifu kwa vijana ni hatari, ni mabaya. Uaminifu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ninamfahamu dada mmoja. Huyu dada aliwahi kuolewa, na alipowahi kuolewa akaishi na mume, lakini baada ya kuishi na mume wakazaa naye watoto wawili, na wale watoto walikuwa bado wadogo, mtoto mmoja akiwa mdogo, mwingine mkubwa kidogo. Na baada ya muda mfupi kuna tatizo lilitokea ambalo mume wake alipata ajali, na alipopata ajali yule baba akafariki. Kwa hiyo huyu mama akabaki na watoto, akawalea mwenyewe, labda mwaka mmoja miwili, watoto wakaweza kutembea, wakaweza kukimbia, watoto wakaanza kujitegemea katika maisha, wanaweza katumwa dukani wakiwa wadogo. Lakini baadaye akaja akapata mchumba, na alipopata mchumba mwingine, kwa sababu yule baba alishafariki, akapata mchumba mwingine. Sasa kwa sababu umri wake ulikuwa bado ni kijana, pamoja na kwamba amekwisha kuzaa, lakini bado ni kijana, akapata mchumba mwingine. Baada ya kupata mchumba mwingine, wale watoto wake akawaficha kwa mama yake mzazi, maana yake akawaficha kwao, yani kama vile akawa kama binti ambaye hajazaa. Kwa hiyo alipokuwa anachumbiwa katika yale maongezi ya mahusiano ya uchumba na yule kijana, akamwonyesha kwamba yeye hajawahi kuzaa, hajapata mtoto na mambo. Kwa hiyo ikaonekana kama ni uhusiano mpya kabisa, ikaonekana kama vile ni binti kabisa ambaye hana mahusiano mengine. Na unajua mambo yalikwenda vile, mahusiano yakaimarika na baadaye walioana. Lakini walioana, yule kijana akiwa anajua kabisa huyu ni binti hajazaa, na huyu binti akiwa anajua ameficha kwamba yeye amezaa, watoto amewacha huko kwao. Kwa hiyo maisha yaliendelea na baadaye walipata mtoto na yule mume ambaye amemuoa. Kwa hiyo ni mtoto mwingine kwao, wanaona kama ni mtoto kwanza kabisa, Lakini huyu binti anajua kabisa kwamba yule ni mtoto wa tatu kwake, kwa sababu ana watoto wawili ambao alizaa na mwanaume mwingine. Sasa kilichotokea ni kwamba ya mahusiano haya yanaendelea, na mpaka leo ninapozungumza na wewe, kwa sababu ni watu ambao nawafahamu, mpaka ninapozungumza na wewe wanaishi kama mke na mume, lakini akiwa amewaficha wale watoto wake kwamba hana mtoto. Sasa kitu ambacho kinagharimu katika jambo hili ni kwamba wale watoto wanapata shida, wanaishi kwa bibi yao, wanaishi kwa mateso na taabu na vitu kama hivyo, na akiwa yeye ameficha na pengine anawasiliana nao lakini kwa shida, kwa sababu ameficha kwamba hana mtoto mwingine, na sasa na mume wameshazaa naye mtoto mmoja, lakini ameficha kabisa kwamba hana watoto. Kwa hiyo anawafanya watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, mazingira ya taabu, hawawezi kuwasiliana na mama yao, hawawezi kuonana naye mama yao mara kwa mara. Wakati mwingine anatafuta safari za hapa na pale kwenda kusalimia kwao ili tu akawasalimie na wale watoto wake. Inakuwa ni kazi kule kwao, wakiwa na kuna tatizo limetokea, labda mtoto ni mgonjwa au chochote, kunakuwa ni shida kumjulisha. Yani wanamjulisha kwa tabu sana, kwa sababu kuna jinsi kawawekea mazingira magumu ya kuwasiliana naye, na hata wanapitia simu kwa majirani ili tu wawasiliane naye kumjulisha kwamba watoto ni wagonjwa. Ninachosema ni nini? Ni kwamba mahusiano mazuri ni yale yenye uaminifu na uwazi katika kila jambo. Kama huyu dada angekuwa muwazi kwamba mimi unanichumbia, unataka kunioa, ila mimi niliwahi kuolewa, zaidi ya yote nishawahi kupata watoto, ingeweza kumsaidia yule mwanaume. Kama anamuoa akiwa na watoto, amuoe akiwa na watoto, na kama hamuoi kwa sababu ana watoto, amwache, atakuja kupata tu mtu ambaye anaweza akaoa mtu mwenye watoto. Usifiche vitu vya namna hiyo, kwa sababu inagharimu maisha yako, inagharimu familia ile. Jaribu kufikiri sasa, maisha yanaendelea hivi. Siku huyu baba akija kujua kwamba yule binti alikuwa na watoto wawili na amemdanganya kabisa, unafikiri itakuwaje? Hata kama baada ya miaka mitatu minne, hata kama wakiwa na watoto wawili watatu, wakiwa wamezaa, akija kujua kwamba aliwahi kuzaa watoto wawili na hao watoto ni wakubwa au chochote kile, kwa hiyo unafikiri itakuwaje? Unafikiri itakuwaje? Ni afadhali mwambie mtu kweli, unanichumbia, lakini mimi ninao watoto wengine, nilishawahi kuzaa watoto, mume wangu alifariki au tuliwahi kuachana. Mwambie ukweli, kama anakupenda akupende kama alivyo. Waswahili wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa hiyo acha, kama anakupenda akupende ulivyo, lakini si akupende tu kwa sababu umemdanganya hiki ama kile. Hapana, akupende ulivyo, ajue pia kwamba una watoto. Wakati mwingine watoto wale wakija kusalimia aone sehemu ya watoto wake tu. Unaona, wakati mwingine unaweza ukaenda pia kuwatembelea watoto wako, inakuwa ni jambo la baraka. Usifiche. Kama ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine kabla, sema, kuliko kungoja mtu aje ajue kwamba ulikuwa na mahusiano ya kabla na ulishapata watoto halafu wewe umeficha. Kuficha kutakugharimu katika mambo mengi. Kwa hiyo hili ni jambo la tano ambalo nitaka kulizungumzia kama ushauri kwenu na kama ushauri kwa vijana. Lakini kuna jambo la sita ambalo nataka kuzungumzia katika siku ya leo, na labda naweza kumalizia hapo katika jambo hilo ambalo nitalitaja. Katika jambo la saba katika mambo ya mahusiano, mahusiano ya aina yoyote yanahitaji sana kuwekwa kwenye maombi. Sasa hili ni jambo ambalo nimeliweka mwisho, lakini ni muhimu sana kwa ubora, pengine lingeweza kuwa kwanza. Lakini yale ambayo nimesema pia yana uzito wake, ni muhimu. Na ndio maana nimeliweka mwisho kwa makusudi kabisa niweze kulizungumzia. Tunaposoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, tunaambiwa nyoka alikuwa ni mwerevu, lakini katika mstari wa 6 tunaona jinsi ambavyo alitafuta kuangusha pale bustanini. Maombi ni ya muhimu kwa sababu mahusiano yeyote, ikiwa ni mahusiano ya kiuchumba, ikiwa ni mahusiano katika ndoa, ikiwa ni mahusiano maeneo ya kazi, ikiwa ni mahusiano katikati ya kanisa, ikiwa ni mahusiano ya kwenye mashule na vyuo na vitu kama hivyo, mahusiano yote huwa yanawindwa na shetani. Shetani anataka kuvuruga mahusiano, anataka kuyaharibu. Kwa hiyo mahusiano yote ambayo utakuwa nayo lazima ufahamu shetani anayawinda. Kwa hiyo yanalindwa kwa maombi. Maombi ni muhimu sana kwenye mahusiano. Ombea uchumba wenu, ombea ndoa yenu, ombea kanisa lenu na ushirika ambao mnao, ombea maeneo yale ya kazi na wafanyakazi wenzako.
Mahusiano ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini kinahitaji maombi kwa ajili ya kuyalinda. Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo nimetaka nizungumze nanyi mambo hayo kwa ujumla wake, kwamba mahusiano mazuri yanalindwa pia kwa maombi. Vijana na mahusiano ni somo ambalo ni pana na ni muhimu sana. Lina vitu vingi ambavyo twaweza tukavizungumza, lakini nimetaka nizungumze na wewe mambo haya machache yaweze kukusaidia. Inawezekana ukawa hujampa Yesu Kristo maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Nataka nifanye maombi mafupi kwa ajili yako na Mungu akupe neema hiyo, upate kumjua Yesu ni Bwana. Yesu anaokoa, anauweza na hashindwi na kitu chochote. Kwa hiyo nataka nifanye maombi mafupi kwa ajili ya kuombea neema ya Mungu ipate kukutana na maisha yako. Lakini pia wale ambao wako kwenye mahusiano, nataka kuwaombea baraka, ushindi na neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu. Hebu tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenisikiliza katika ujumbe huu katika wakati huu. Ninaomba Bwana majeshi ukapate kuonekana juu yake na juu ya maisha yake kwa ujumla katika mambo ya mahusiano. Haijalishi kwamba ni mahusiano ya jinsi gani ambayo anayo, kama ni mahusiano ya uchumba, kama ni mahusiano ya ndoa, kama ni mahusiano katika kazi, kama ni mahusiano katika familia, naomba Bwana majeshi ukapate kuonekana juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao bado hawajaokolewa, naomba Bwana majeshi neema hii ambayo tunayo ipate pia kuwafikia, wapate kujua kwamba wewe ni Bwana, wapate kujua kwamba wewe unaokoa na kwamba neema yaokoayo wanadamu wote imefunuliwa pia kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yako. Tuonane wakati mwingine. Amen.